Mzee Ntare, oh, mchawi wa kijiji, oh.
Ndio huyu. Ndiye amekuwa kutusumbua kila dakika.
Ndiye huyu.
Leo hatumuui. Na hatuna haja ya kuwaua hawa. Tutawatesa. Huyu leo tuende mchune nywele pale. Alafu tunamlaza nje. Sisi tunaondoka zetu, sawa? Watoto wadogo. Tunamlaza nje leo. Tunaenda na nywele zake. Pata nywele zake.
Huyu mzee anatumia nguvu gani? Au anatumia nguvu za giza? Wanadamu kweli wanabadilika, wanabadilika. Machozi wengi yanawatoka sana. Kijiji hiki hakina amani kweli, misiba zimezidi kipimo. Huyu mzee anatumia nguvu gani? Au anatumia nguvu za giza? Wanadamu kweli wanabadilika, wanabadilika.
Weka hapa. Hizi tunaenda kuzifanyia kazi. Sasa tunawapeleka nje, tumlaze nje, sisi tuondoke zetu. Sawa?
Huyu mzee anatumia nguvu gani? Au anatumia nguvu za giza?
Kaka samani, njoo.
Ndiyo dada.
Samani mdogo wangu,
Ndiyo.
nilikuwa natafuta mfanyakazi, unaweza ukanifanyia kazi?
Mfanyakazi?
Mm.
Kwanza wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Madam Jennifer.
Ndiyo, kwa hiyo ulikuwa unataka mfanyakazi wa kike wa kiume?
Mimi mfanyakazi nataka wa jinsia yoyote ile, kikubwa tu anifanyie kazi yangu nayoitaka.
Sawa, usijali, nitakutafutia na uwe na imani utapata.
Sasa utafanya kwa muda gani sasa? Maana mimi huyo mfanyakazi namtaka kwa haraka sana.
Mfanyakazi hata ukitaka leo unaweza ukampata au kesho. Wewe nigei namba yako, nikimpata tu nitakupigia. Hebu nipe namba yako tu, haina shida.
Andika 07 56 17 12 66.
07 56 17 12 66. Wewe usijali, haina shida. Wewe okay, yani nitakupigia tu.
Haya, hamna shida.
Sawa sawa.
Haya.
Karibu.
Ndio.
Mzee Ligeso.
Niambie bana.
Karibu.
Asante za hapa nyumbani.
Salama kwema?
Wewe za asubuhi.
Nzuri.
Upo?
Nipo kabisa.
Dada bwana miadimika kuonekana hisi.
Sionekani? Ni kweli mimi nilikuwa sionekani kwa sababu juzi hapa nimetoka kazini nikakuta kila kitu ameniibia.
Ndio. Umeibiwa? Sasa huyo mtu aliyekuibia unamfahamu sasa huyo?
Namfahamu wapi sasa? Simfahamu, lakini jirani yangu hapo aliniambia kwamba kuna mwanamke alimwona anaingia ndani kwangu. Sasa huyo mwanamke ndo ninayemuhisia.
Kwa hiyo huyo mama huyo alikwambia ni nani?
Kutokana na maelezo yake huyo mama nahisi sio mbali sana, ni hapa hapa jirani. Wewe ni kama ndugu yangu na nakuamini sana, siwezi kufikiria kuhusu hili kwa sababu wewe ni kama ndugu yangu. Huyo mama bwana ni kama unamfahamu Bibi Kicheko, unamfahamu?
Ha? Bibi Kicheko?
Bibi Kicheko
Bibi yule hawezi kafanya mambo hayo. Mimi namfahamu sana yule.
unamfahamu kwa nje au ndani ya moyo wake?
Yaani kuanzia yani moyo mpaka nje kote mimi namfahamu yuko safi.
Usidanganyike na muonekano wa nje, Mzee Ligeso, lakini kwa yule mama anaweza.
Eti naweza. Labda naweza. Mimi sijui lakini ila mimi kwa mtazamo ninavyomwangalia yeye. Yule bibi yuko sawa bana, yuko vizuri bana yule. Mbona hanaga shida kabisa.
Yuko sawa kwako wewe, lakini kwangu mimi ndo kanifanyia hivyo.
Utafanya maamuzi gani sasa hapo ili angalau vitu vyako virudi sasa hapo?
Hapo inabidi niende kwa mganga.
Ha? Kwa mganga? Kwa mganga nani?
Kuna mganga anafahamika hapa kijijini, anaitwa Mzee Ntale.
Ha? Basi nazimio.
Wewe vipi?
Semezimia.
Wanazimiaga hivyo?
Mzee Ntare ni mchawi yule, ni hatari.
Mimi ndo atakaye nisaidia huyo huyo.
Mzee Ntare huyo.
Huyo huyo.
Basi naenda nyumbani kwangu. Niziende.
Rudi basi.
Nirudi.
Makubwa.
Karibu.
Asante za asubuhi.
Salama, karibu.
Asante dada. Mimi bwana mimi naumwa tumbo.
Hilo tumbo linaumaje?
Hili tumbo bwana kuna vitu ambavyo vina yani vinachoma choma kwa mimba fulani hivi tumbo. Nisumbua sana yani.
Sawa, dawa ipo, sijui nikupatie. Kuna dawa kama aina mbili zinaweza zikakusaidia kwenye ugonjwa wako. Kwani una siku ngapi imekupata hiyo hali?
Sasa hivi sasa nina wiki.
Sasa dawa zipo, zipo kama aina hizi, aina mbili, sijui naweza nikakupatia ukaziona.
Nipatie nizione kabisa.
Unaona sasa. Haya. Hizi unaona hizi ugonjwa wako hizi naweza ikakusaidia. Kuna aina mbili
Na hii. Unauzaje sasa hapo mfano hizo zote hizo?
unaziona hizi vidonge viwili 500.
Miwili. Na hii.
Alafu hiki 100 100 kila kidonge.
Mimi nipe dozi tu.
Sawa, ila dozi yake inagharimu shilingi 5,000.
Leo ni hela ndogo sana. Yuko tu nifanyeje mimi nipone tu. Bwana hela hii hapa.
Dawa hii hapa.
Nipe dozi nyingine bana ili Jumaa iweze dozi hizi. Dozi mbili.
Hapo utatumia vidonge viwili kwa mara tatu. Ushaelewa?
Tatu. Nishaelewa tayari.
Haya, katumia hizo dawa zitakusaidia.
Lakini haina shida hiyo. Haina shida. Asante.
Haya.
Bibi, nimekuja leo kukutembelea na kitu ambacho kimenileta. Juzi tulikutana na mzee Ligeso, akaniambia kuwa wiki hiyo iliyopita ulimwambia kuwa ulikuwa unamtafuta mtoto wako. Je, huyo mtoto wako ulimpata?
Kiduku, acha kabisa. Mwanangu ambaye nilikuwa namtafuta, unajua kama nina mtoto mmoja, ndo huyu aliyepotea, lakini matokeo yake nimempata mpaka inakatisha tamaa.
Inakatisha tamaa. Kisa nini bibi?
Mdogo wangu, karibu kwenye kijiji hiki ndugu yangu.
Asante.
Nataka nikuibie siri kwenye hiki kijiji.
Siri gani tena kaka?
Yaani ni hatari. Unajua bwana nikwambie? Mimi juzi bwana nilikuwa nimelala. Sawa. Baadaye hapo sasa nikaingiliwa bwana. Yaani hapa ni kuna koroma. Sasa nashangaa naota ndoto za ajabu ajabu. Za ajabu ajabu. Nikashangaa. Baada ya hapo bwana nikashtuka niko nje.
Nje ya nyumba au tofauti mazingira ya nyumbani hapo.
Yaani ni hivi. Sawa. Nilishtukia niko nje ya nyumba barabarani kabisa tena, yani kama hapo barabara inapita hapo nikalala hivi. Sawa. Hawa na kijiji hiki bwana ni hatari sana. Kwa hiyo inatakiwa ufanyeje? Ujipange yani.
Kwa kaka, hapo hujanifafanulia yake undani wake zaidi.
Mungu bwana kuna uchawi. Na wewe bwana anasumbua ni mzee Ntare.
Yani haongei, hatembei, yani ameshakuwa sijui naishi na mtoto gani, sijui walishamgeuza. Yani hapo sielewi.
Nimesikia mazungumzo yenu.
Mazungumzo yetu, mazungumzo gani? Au ndio wale wale muone.
Na wewe unaonekana ni mgeni katika hiki kijiji.
Na ni kweli, mimi kwa kweli mimi ni mgeni kwenye hiki kijiji. Mwenyeji wangu ni huyu hapa. Ni hapa kaka huyu.
Usiogope, mimi sio mchawi. Ligeso hajakwambia mimi ni mkombozi katika hiki kijiji. Na huyu mzee Ntare mnaomzungumzia hatafanya chochote katika hiki kijiji. Na wewe Ligeso, ukumbuke aliyokomboa ile siku ni mama.
Nakumbuka ni mama yako siku ile kule hivi.
Hivyo sasa nimemaliza kuambia, naondoka.
Magalilo,